Karibu sana, na kama kwanza unatembelea chaneli hii, ni kuombe tafadhali uweze kusubscribe ili kuweza kupata masomo yaliyopita ambayo yanaweza kupatia hamasa na faida kubwa kuhusu yale ambayo unayafanya, kuhusu yale ambayo unatarajia kuyafanya, na kuhusu yale ambayo yalikuwa yanamsumbua rafiki yako, uweze kupata elimu kuhusu ufumbuzi wa jambo ambalo ulikuwa unalikusudia kulifanya. Na leo tuende katika hamasa ya pili, hamasa nyingine, sio ya pili, ni nyingine, kwamba tunajua kuna mambo ambayo unayatafuta kuyaelewa kwa kupitia kuyasoma, ili mwisho wa siku uweze kuyafanyia kazi na kuleta tija katika jamii. Sasa leo kupitia Skills Path Networks ni kushirikisha katika mbinu ambazo utazitumia kuelewa kile ambacho unakisoma. Kama sio wewe, mpe mwenzako aweze kujifunza mbinu hizi, na hii ni sehemu ya kwanza. Pengine unaweza kuuliza kuelewa maana yake nini? Kwa lugha nyepesi, kuelewa ni uwezo wa kujifunza maarifa mapya kwa namna inayokuwezesha kuyamiliki maarifa hayo. Kusoma kitu usichokielewa ni hasara. Mbali na kuongeza uwezekano wa kushindwa, kufeli, wale wanasema kupigwa chenga wakati wa mtihani, kutoelewa kuna haribu dhima ya elimu pia. Kwa mfano, mtu asiyeelewa kile alichojifunza hawezi kutumia maarifa aliyonayo kuleta tija katika jamii. Elimu kwa mtu huyu inabaki kuwa ni maana ya kumeza, kutapika alichomeza na kufaulu mtihani. Ndio maana hiyo. Baada ya hapo, mtu huyu anasahau kile alichojifunza na maisha yanaendelea. Elimu ya namna hii kwa hakika haiwezi kuwa na tija. Pengine unaweza kuuliza kuelewa maana yake nini? Unapomiliki maarifa, maana yake unayafanya kuwa sehemu ya maisha yako, na hivyo kujiweka kwenye nafasi ambayo itakuwa ni nzuri zaidi ya kuyatumia maarifa hayo katika kutatua, kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazokabili jamii unayoishi nayo. Katika somo hili na imani utajifunza mbinu nzuri sana. Kwa wakati fulani niliwahi kukariri. Pia mimi kwa wakati fulani niliwahi kukariri. Nilitumia muda mrefu kumeza mambo nisiyoelewa. Hata hivyo baadaye nilibadilika na kujifunza namna bora ya kusoma. Nilichojifunza, ninaamini nilichojifunza, kila mwanafunzi anaweza pia kujifunza na akabadilika. Lakini pia wewe unayenisikiliza unaweza ukabadilika pia. Mbinu ya kwanza, lazima utumie mbinu hii kwa kujiuliza, nini kinakupa motisha au msukumo? Motisha ni msukumo ulioko ndani yako unaokusukuma kufanya kitu. Kwa mfano, njaa inaweza kuwa motisha ya kumsukuma mtu kutafuta chakula. Bila njaa huwezi kula. Ndivyo hivyo kwa mwanafunzi, usipokuwa na njaa ya kujifunza, hutaona sababu yoyote ya kukufanya uelewe kile unachofundishwa. Ili uweze kufanyia kazi mapendekezo yanayofuata, lazima kwanza uwe na msukumo wa kutosha ndani yako. Usipokuwa na njaa ya kujifunza, hakuna mtu anaweza kukufundisha mbinu za kusoma kwa bidii. Je, unayo sababu yoyote ya kukufunza usome kwa juhudi?
Fikiria namna gani ufaulu mzuri wa masomo yako unavyoweza kubadili maisha yako siku ambazo zinakuja. Fikiria utoshelevu utakaojisikia utakapoweza kutumia elimu yako kugusa maisha ya watu katika jamii. Fikiria jitihada alizofanya mzazi wako kupeleka shule kama aina ya urithi unaoamini ndio mwafaka zaidi kwako. Fikiria ndoto zinazokusukuma kuwa shuleni. Je, una ndoto za kufanya nini baada ya maisha ya shule? Ndoto hizo kwa kiasi kikubwa zinategemea na yale unayoyafanya leo kama mwanafunzi. Ukishindwa kufaulu mtihani au kutumia kile unachokijua, itakuwa vigumu sana kuziishi ndoto zako hizo. Uhusiano huo wa masomo na ndoto zako viamshe njaa ya kujifunza. Bila njaa hiyo ya kufika malengo yako, itakuwa vigumu sana kufurahia masomo yako. Jambo la kuzingatia ni kwamba uelewa wako kwa kiasi kikubwa unategemea hisia zako. Kitu usichokipenda, akili hukizuia kisipate nafasi ya kusumbua yale unayoyapenda. Anza kupenda masomo yako, utaona namna njaa ya kujifunza na kuelewa itakavyokuwa kubwa. Mbinu ya pili, husianisha na unachokijua. Kwamba umeweza kusoma au umeweza kusikiliza haya, maana yake una motisha ya kutosha kutoka kujua mbinu za kuelewa. Hata hivyo, haimaanishi kwamba lazima utazielewa. Motisha na uelewa ni mambo mawili tofauti, ingawa yanahusiana. Tukirejea katika watu ambao wamesoma, walielewa na kufanyia kazi walichokisoma, japokuwa walipata vikwazo katika masomo yao. Vikwazo ambavyo walipata, mojawapo ni kukariri. Kukariri maana yake ni kuilazimisha akili kukumbuka kitu kisichohusiana na maarifa yaliyoko kwenye ufahamu wako tayari. Ili kulazimisha akili ishike, wanafunzi wengi husoma vitu vingi vidogo vidogo ambavyo kwa hakika mara nyingi huwa havina uhusiano wowote. Mtu anayekariri masomo ni sawa mtumiaji wa simu anayejaribu kuweka kichwani tarakimu 15 za vocha yenye muda wa maongezi. Kwa vyovyote vile itakuwa ngumu sana kukumbuka tarakimu hizo kwa sababu hazina uhusiano wowote baina yao. Kwa hiyo kama unataka kuelewa, hatua ya kwanza ni kuhakikisha kile unachokisoma kwa namna moja au nyingine kinafanana na kitu ambacho tayari unacho kwenye ufahamu wako. Namna nzuri ya kuhakikisha hilo linawezekana ni kuhusianisha mambo ambayo unayasoma na maisha yako ya kawaida. Hakuna maarifa yasiyolenga kufafanua mambo ya kawaida tunayoyaona kila siku. Kazi yako kama mtu anayejifunza ni kuhakikisha unasoma mambo kwa kutumia miwani ya maisha ya kila siku. Fikiria namna gani mambo hayo unayoyasoma yanafanana mambo unayoyasikia, unayoyaona na pengine unayoamini. Fikiria namna kile unachokisoma kinavyoana na uzoefu wako wa kila siku. Mbinu nyingine, tengeneza wazo kuu kwanza. Unapoanza kusoma, unahitaji kwenda hatua kwa hatua. Kwanza kabisa, soma kupata wazo kuu utakaloliingiza kichwani. Wazo hili kuu ndilo litakalotumiwa na akili yako kama rejea kadri unavyoendelea kusoma. Hatua inayofuata ni kujua undani wazo uliojitengenezea tayari. Kazi hii ya kuelewa undani wako wa wazo haitakuwa ngumu kwa sababu tayari akili yako itakuwa imeshachora kitu utakachokirejea au akili itakayokirejea. Kwa mfano, unaposoma kazi za nucleus kwenye seli, lazima mtu awe anajua seli yenyewe inafanya nini na inahusiana naje na maisha yako ya kila siku. Usipofanya hivyo, kazi yako haitakuwa tofauti na mtu anayejaribu kukumbuka tarakimu 15 za vocha ya muda wa maongezi. Kadri unavyosoma, unayo maswali mawili makubwa ya kujiuliza. Kwanza, namna gani hiki ninachokisoma kinafanana na kile ninachokijua tayari? Kama unachokisoma hakifanani na kile unachokifahamu tayari, maana yake unakariri. Swali la pili, namna gani hiki unachokisoma kina tofauti na kile unachokijua tayari? Kama huoni tofauti, maana yake hujifunzi na utasahau kabla hujamaliza. Kwa hiyo ni kuhamasisha katika mbinu hizi ni muhimu sana kwa yule ambaye anasoma na uweze kuzifanyia kazi, na imani italeta tija katika jamii unayoishi. Karibu sana, na hii ni Skills Path Networks. Usisahau kusubscribe, kuniandikia mawazo mazuri kupitia comment, na kushukuru sana. Asanteni sana.